Ni saa 8 mchana siku ya Jumatano. Wanawake hawa wanafanya mazoezi ya Zumba katika kituo cha kutibu saratani cha Faraja hapa jijini Nairobi. Kwa mbali wanaonekana kama wanawake wa kawaida ambao wanafanya mazoezi, lakini hali ni tofauti. Hawa ni wagonjwa wa saratani. Wao hukusanyika hapa kila siku ya Jumatano jioni kufanya mazoezi ya Zumba. Mary Wandia amekuja kwa mazoezi ya Zumba. Hii ni mara yake ya kwanza kuja hapa. Yeye ni mama ya watoto wawili na anaugua saratani ya matiti. Anafurahia mazoezi. Kulingana naye, Zumba ndicho alichokuwa akihitaji kama mgonjwa wa saratani.
For me, I find it relaxing because sometimes my body is a bit tense. Sometimes maybe because of the treatment. When I have the treatment, the body gets very tired. And also the thoughts, when you're anxious about how long the treatment will take, and even the financial aspect of it and the physical aspect, so it can wear one down. So for me, I think doing the exercise, dancing to the music is relaxing, and seeing other people who have been through the process and are looking better, it makes me feel encouraged. And now when I sweat off, I feel happy and relaxed.
Kando na utulivu unaotokana na Zumba, Wandia anasema humrahisishia matibabu.
Breast cancer is on the left breast. So in fact, why I'm wearing this stocking is because I am trying to help so that the lymph fluid does not come and pile up and make my arm swell. So I have to wear this elastic stocking. So when we do some exercises, they're able to circulate the fluid, because now the hand can swell more than the other hand, and it's irreversible. So it helps in making it not swell and be able to just stay fit.
Naomi Wanjiku amekuwa akiugua ugonjwa wa saratani ya damu kwa muda. Hii sio mara yake ya kwanza kuja hapa. Amekuwa akija kwa mazoezi ya Zumba tangu mwishoni mwa mwaka jana. Huwa anakuja kujumuika na wagonjwa wenzake pamoja na kupata utulivu.
Most of the times you are tensed, you have emotions, most of the times you are not yourself. But by the time you come to Faraja and you do the exercises that they give us, you are able to relax and even you get focused. Having also come across other survivors, you get encouraged.
Kwa muda wa miaka 2 sasa, Archie Chandarana Kimji amekuwa mwalimu wa mazoezi ya Zumba katika kituo cha Faraja, kazi ambayo huwa anaifanya kwa bidii ili wagonjwa waweze kunufaika.
They go through a lot in terms of therapies, chemotherapies, radiotherapy, whatever they need to do. They go through a lot. So this basically ensures that they're getting their blood circulation and that they're able to sort of even sleep well at night, right? Most of them are very stiff. They're obviously stressed about the problems that they're going through. But my job here is to ensure that they're not thinking about their problems, and it's to make sure that it's de-stressing them, relieving them from the pain, and of course to get in a bit of an exercise in their day-to-day.
Kituo cha Faraja huwa na mazoezi ya Zumba kwa wagonjwa wake pamoja na wale wa kutoka katika vituo vingine. Mazoezi ya Zumba kwa wagonjwa wa saratani ni jambo geni nchini, hali ambayo ni dhihirisho tosha la jinsi taifa hili lilivyojitolea kupiga vita ugonjwa huo hatari. Ugonjwa wa saratani ni miongoni mwa sababu kuu za vifo humu nchini, na hadi kufikia sasa mbinu mbalimbali za matibabu zinaendelea kutumika ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huo unapigwa vita kikamilifu nchini. Saratani husababisha 7% ya vifo humu nchini kila mwaka. Inakisiwa kwamba watu 28,000 hufariki kutokana na ugonjwa huo kila mwaka.